Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwamba wa Urusi na rais wa taifa hilo Vladimir Putin amezungumza. Anasema Poland imekuwa na mipango kwa muda mrefu kuhusu Ukraine. Wanajeshi wake hawataondoka nchini humo iwapo wataingia humo. Rais wa Urusi anasema akihitimisha ziara yake ya serikali nchini Uzbekistan. Anasema mamlaka ya Poland inasema wako tayari kutuma askari wao kwa Ukraine. Tunasikia watu wakizungumza Kipoland huko, kuna mamluki wengi kutoka Poland. Ikiwa tuseme baadhi ya wanajeshi wengine wa Ulaya wanaingia Ukraine pamoja na wanajeshi wa Poland wataondoka, lakini Poles hawataweza. Akizungumzia uwezekano wa kupelekwa kwa wanajeshi wa nchi za magharibi kwenda Ukraine, kiongozi huyo wa Urusi alisema mapendekezo haya yote ya kutamka kwa muda vitengo kadhaa vya Kiukraine kwenye mpaka ili kuwakomboa, ili kuwapeleka kwenye uwanja wa vita, kuwaweka karibu na mpaka ili kuhakikisha usalama, huu ni upuuzi tu. Putin hakuishia hapo. Anasema mamlaka pekee halali nchini Ukraine ni bunge la kitaifa na spika wake. Namnukuu, jambo ni kwamba serikali ya Ukraine inatokana na wazo la bunge na jamhuri ya rais badala ya ile ya jamhuri ya rais, na maana kwamba chombo cha uwakilishi cha nchi kinashikilia mihimili yote ya madaraka. Kwa hivyo hii ni mantiki kabisa kwamba hii ni katiba imejengwa juu yake, na hivyo basi vitendo vingine vya kisheria vinavyotokana nayo. Kwa hivyo kitaalam, kwa maoni yangu ya awali, mamlaka pekee halali ni bunge na spika wa bunge, Putin aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari baada ya ziara yake huko Uzbekistan. Alibainisha kuwa hivi ndivyo uchambuzi wa awali wa kisheria wa hali ya sasa unavyopendekeza. Hatuna haja ya kuangalia kwa karibu. Baadhi ya wataalamu wanasema kuna tofauti kati ya katiba inayosema kuwa mamlaka ya bunge yanaweza kuongezwa huku kukiwa na sheria ya kijeshi na sheria niliyomaliza kuitaja. Ninavyokumbuka, sheria hii ilipitishwa mwaka 2016 na kuamua hali ya kisheria ya sheria ya kijeshi. Alifafanua akiongeza kuwa sheria hii inasema tu kwamba uchaguzi wa rais hauwezi kufanyika katikati ya sheria za kijeshi, lakini hakuna kinachosemwa hapo kwamba muda wa ofisi ya rais umeongezwa. Hili ndilo tatizo, alisema Putin na kusisitiza. Hakuishia hapo, ameongeza kuwa ni juu ya mfumo wa kisiasa na kisheria wa Ukraine kuamua juu ya uhalali wa Rais Volodymyr Zelensky. Wacha tusubiri tuone kinachofuata, aliwaambia mkutano wa wanahabari kabla ya kuondoka Uzbekistan. Baada ya yote ni juu ya mfumo wa kisiasa na kisheria wa Ukraine kutoa jibu la mwisho kuhusu kile kinachoendelea Ukraine. Si dhani kuwa ni vigumu sana kufanya. Rais wa Urusi alikumbuka kuwa sheria ya Ukraine ya 2016 inasema tu kwamba uchaguzi wa rais hauwezi kufanywa katikati ya sheria za kijeshi, lakini haisemi kuwa muda wa ofisi ya rais umeongezwa. Kwa hivyo nini? Tazama kifungu cha 111 cha katiba, madaraka yanakwenda kwa spika wa bunge, aliongeza. Vilevile Putin anasema Urusi inafahamu vyema ukweli kwamba kuna mamluki wa magharibi nchini Ukraine. Hakuna jipya kuhusu hilo. Kuhusu mamluki kuwa au pengine kuwa Ukraine, tunafahamu vyema hilo. Hakuna jipya kuhusu hilo, alisema alipokuwa akitoa maoni yake kuhusu kusainiwa kwa makubaliano ya kuruhusu wakufunzi wa Kifaransa kutembelea vituo vya mafunzo vya Ukraine na kamanda mkuu wa Ukraine. Urusi husikia kila mara hotuba ya kigeni ikijumuisha Kiingereza, Kifaransa na Kipoland katika miingiliano ya redio nchini Ukraine. Hivyo tunafahamu na wala hakuna jipya kwa hichi ambacho wanaendelea kukisema kwamba wanataka kupeleka jeshi, ikiwa na maana ni kuonyesha hawana majeshi huko, ila sisi tunafahamu na tayari wengine wamekwisha uawa. Vilevile Putin amezungumzia juu ya wakufunzi wa magharibi. Anasema wakufunzi wa magharibi wanapata hasara nchini Ukraine. Wataalam wanakaa huko chini ya kivuli cha mamluki, alisema akitoa maoni juu ya hati zinazohalalisha kuwepo kwa wakufunzi wa Kifaransa katika vituo vya mafunzo vya jeshi la Ukraine ambazo zilitiwa saini na kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi. Kulikuwa na swali kuhusu silaha za masafa marefu. Putin aliendelea kusema, ni nani anayeendesha silaha hizi? Nani anazihudumia? Bila shaka ni wakufunzi hawa ambao wamejificha kama mamluki. Wapo na wanapata hasara, na inazidi kuwa ngumu kwao kuficha hasara hizi. Labda ni wakati wa kusema kwamba wako hapo rasmi kuonyesha hasara halisi, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.